Bariki sana, nashukuru tumepata neema tena ya kuwepo kanisani na ibadani. Namshukuru Mungu kwa neema hiyo, na ninakubariki pia na wewe. Ungeweza ukalala nyumbani. Wengine mmetoka mjini akina John, Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Mnajitahidi, maana nauli inakuwa kubwa, lakini bado mnafika kanisani. Mungu awabariki sana. Binti yangu hapa alisafiri amerudi. Mungu akubariki. Karibuni tena. Sawa sawa. Sasa leo ibada ya leo itakuwa sio ndefu sana, kufikia na dakika 40 tutatakiwa tu tumemaliza saa 5 dakika 40. Sawa. Na tutajibu baadhi ya maswali. Sawa. Na kama kutakuwa kuna mtu ana swali, labda nijue kama kuna mtu ana swali. Kama hakuna, ili basi kuna swali natamani tulijibu. Haleluya.
Kama Yesu, haleluya.
Asante Mungu. Ye nani la baba bazusikilianda yale
Nani mwanaume kama Yesu, haleluya.
ye nani mwanaume kama Yesu?
Nani mwanaume kama Yesu, haleluya.
Haleluya. Oh, nani
Nani mwanaume kama Yesu, haleluya.
kama Yesu?
Nani mwanaume kama Yesu, haleluya.
Kama Yesu. Haleluya. Bwana Yesu tunakuabudu. Mungu Baba tunakuabudu.
Asante Yehova Shama Shalom, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mungu usiyeshindwa na jambo, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Jehova Shama Shalom, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo Mungu usiyeshindwa na jambo,
Kwa Roho Mtakatifu tunakuabudu. Tunakunyenyekea kwa Roho wako. Tunajitakasa Baba yetu. Tunakuomba rehema na radhi Baba yetu. Dhambi zetu mbele zako ziko wazi. Tena hakuna tendo wala wazo mbele zako linafichika. Tunakuomba rehema Baba, tunakuomba utakaso Baba, tunakuomba radhi Baba, tunakuomba huruma zako Baba. Tuhurumie kama wana wa Israeli kule Misri, tuhurumie kama wana wa Israeli kule Babeli, tuhurumie kama ulivyowahurumia Bwana wateule wako.
katika jina la Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo Mungu usiyeshindwa na jambo, wewe haushindwi na jambo Bwana.
Baba tunakuomba ila busaka ya mama, tunaomba tuhurumie kwa damu ya Yesu, tunaomba tuhurumie kwa damu ya Yesu, tunaomba tuhurumie kwa damu ya Yesu, tunaomba uturumie kwa damu ya Yesu.
Hakuna mwanaume kama wewe Mfalme, hakuna mwanaume kama wewe katika jina la Yesu Mwokozi Mwokozi, katika jina la Yesu Mwokozi Mungu wa mbinguni, hakuna mwanaume kama wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Mbele zako Mungu tunakunyenyekea.
Hakuna mwanaume kama wewe Yehova, hakuna mwanaume kama wewe Bwana, hakuna mwanaume kama wewe kwa jina la Yesu Kristo.
Ila bazusikale mama ili andamandubuzu sikili andamandu irimande zikisikiti ipipili mama ipipili mama izamande bezusutu buzusutu ili amande bezusutu kipikiti zisitikidibu rimandele bezusutu ribizusutu lubuzusutu ikiteke bezusutu liande ipiliande mande bezusutu ikitipipi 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 iritipipipi iripipi rikitikeze sikitikidibuzusutu rikilianda Baba, tunaomba turumie, tunaomba uturumie katika damu ya Yesu, tuhurumie Mungu Baba, tuhurumie, tunakuomba tuhurumie Mungu Baba, tuhurumie, na dhambi zetu uziondoe, na makosa yetu yaondoe, na laana yote uiondoe, na vifungo utuondolee.
Hakuna mwanaume kama wewe, wewe ni Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa vyote, wewe ni Mungu wa vyote, ni juu ya vyote. Hakuna aliyekufa msalabani ila wewe Bwana, hakuna aliyekufa msalabani ila wewe pekee, kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna aliyekufa msalabani ila wewe pekee, katika jina la Yesu Kristo. Wewe pekee ulikufa msalabani Bwana, hakuna mwanaume kama wewe katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwenye nguvu zote, wewe ni Mungu wa vyote, wewe ni mwanaume Bwana, wewe ni mwanaume katika jina la Yesu Kristo. Kwako yote yanawezekana, kwako yote yanawezekana. Wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwanaume Bwana, wewe ni mwanaume katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Hey, Baba kurebezu shandamande ekitipipi, kwa damu ya Yesu na laana utuondolee, na vifungo utuondolee.
Wewe ni mwanaume mfalme wa amani, wewe ni mwanaume katika jina la Yesu Kristo. Yesu Mungu usiyeshindwa na jambo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Epilimande bezusutu epilimande lebozia epilimande bezumande epilimande zeshata epilimande bezusutu.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ushindi Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwanaume katika jina la Yesu Kristo.
Tuhurumie Baba kwa damu ya Yesu.
Chini yako tumesimama Bwana, wewe ni mwamba ambapo ndani yako tumejengeka.
Tuhurumie Baba na dhambi zetu uziondoe. Tuhurumie Baba na dhambi zetu tuziondoe. Tuhurumie Baba na magonjwa uondoe.
Umesema wewe ni mzabibu, umesema wewe ni mzabibu kwa jina la Yesu Kristo.
Ili bazushanda pelebezusutulimande epelelemandia.
Akae ndani yako uzaa sana, akae ndani yako uzaa sana kwa jina la Yesu Kristo.
Ombea afya, ombea na afya, ombea afya, ombea na afya, ombea na afya mama mchungaji pia.
Na umesema kwa sisi hatutoshelezi chochote, ila utoshelevu wetu watoka kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Ombea na afya mama mchungaji pia, ana vita kubwa. Eli amande Baba, tunamwombea kila ambaye ana vita ya afya, tunamwombea kila ambaye ana vita ya afya.
Mwokozi Mungu mwenye nguvu, utoshelevu wetu katika wewe, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, utoshelevu wetu uko ndani yako Jehova, utoshelevu wetu ni wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Lakini pia Baba tunamwombea mama mchungaji ambaye ana vita kubwa ndani ya tumbo lake. Adui ametuma silaha, anatafuta amwangamize.
Yehova Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tunaomba kwa damu ya Yesu, nguvu zako kama moto ule uliomwagika wakati wa Eliya, tunaomba Bwana zishuke.
Yehova, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mzabibu Bwana, wewe ni mzabibu kwa jina la Yesu Kristo.
Epipipi elebazeshanda ihukumu tena miungu, hukumu tena kazi za giza.
Wewe Yesu ni mzabibu, wewe ni mzabibu, sisi ni matawi. Uhai wetu uko katika wewe, uhai wetu uko ndani yako kwa jina la Yesu Kristo.
Hepalada Baba shande mandelibu eziketekeza Baba ezeketelimande ezeketekedebezu eziketelimande ezeketelimandia ezeketelibedu ezeketelilimande ezeketeliandebadu ezekepeliaria.
Uhai wetu ni wewe, uhai wetu ni wewe kwa jina la Yesu Kristo. Wewe Yehova, wewe ni mwanaume kwa jina la Yesu Kristo. Pasipo wewe sisi hatuwezi, bila wewe Jehova sisi hatuwezi Bwana, sisi hatuwezi.
Baba, kwa jina la Yesu, ni wewe unaponya magonjwa, ni wewe unaponya magonjwa na mauti na kazi za giza unazihukumu.
Simama mwanaume, simama kwa jina la Yesu Kristo, simama Bwana, wewe ni mwanaume Yehova Shama, katika jina la Yesu Kristo.
Tunaomba kwa damu ya Yesu, haribu kazi za giza, haribu kazi za mauti kwa damu ya Yesu, haribu mpango wote wa kuzimu katika jina la Yesu uliopangwa juu ya mama mchungaji.
Yehova, simama katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kama wewe kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Yehova.
Tunaomba
Tunakuita
Wewe niko ambaye niko, wewe ni fimbo, fimbo iliyopasua bahari, wewe ni fimbo, fimbo iliyopasua bahari ya Shamu, wewe ni fimbo ikinyoshwa juu bahari inapasuka kwa jina la Yesu Kristo.
Eperiande manduribu, eperiande mando baba, eperiande mando bozosia, eperiande mando bozosike, eperiande mando bozoshaka. Ah, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wewe Yesu ni fimbo, wewe ni fimbo kwa jina la Yesu.
Ekediada mando bozosete, eperiande rezebedo, eperiande bezoshata, eperiande rebedoya, eperiande rebo.
Wewe ni neno, wewe ni neno, katika vyote vinaua, katika wewe vyote vinaua.
Tunakuomba uturehemu, tunakuomba uturehemu, turehemu kama ulivyowarehemu wana wa Israeli kule Misri, turehemu kama ulivyomrehemu e Bwana, e Bwana, na kumpa neema Nuhu.
Wewe ni neno Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni neno Yehova, katika jina la Yesu Kristo Jehova. Bwana, wewe usiyeshindwa na jambo, katika wewe vyote vinaumbika kwa jina la Yesu Kristo.
Tunaomba uturehemu Baba kama ulivyomrehemu na kumpa neema Lutu.
Wewe ni jiwe, wewe ni jiwe, jiwe kula pembeni, jiwe lilomwangusha Goliati.
Tunaomba uturehemu Baba katika damu ya Yesu.
Wewe Yesu ni jiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Izamanderere badosaka ya baba, ezalamandere busada baba, eberianda mandubu zosika baba, eberianda mandubu zosiki baba, eberianda mandubu zosiki baba.
Kwa jiwe moja wewe ni mwanaume katika jina la Yesu Kristo. Kwa jiwe moja Goliati anaanguka, kwa jiwe moja Goliati anadondoka. Bwana, Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, jina lako niko ambaye niko, jina lako niko ambaye niko.
Tunaomba rehema Baba yangu, tunaomba huruma zako Baba yangu, tunaomba msamaha wako Baba yangu, tunaomba utuoshe Baba yangu kwa damu ya Yesu.
Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Eli palika shadaba, Eli paika la shaba, Ei paika la bade, Ei paika e badosa, Ei paika le mande, Ei paika ziabo, Ei paika le babo, Erimanda badosata, Ei paika le bosika, Ei paika le kabedo, Ei paika zeshanda.
Asante Yehova Shama, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu tusaidie Mfalme.
Katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Asante Roho Bwana.
Ni siku kuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi,
50.
moyo ume 56 jaa tele kunyamaza hauwezi tena. Ni sikukuu, ni sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele kunyamaza hauwezi. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu, tumekwisha kupatana, mimi wake yeye wangu. Na sasa nitamwandama nikiri neno lako. Sikukuu, sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa
Sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu
Ajili
ya
ya mbele
nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuonana kwa salama. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu,
ukesha
kukesha na kuomba tu, ananiongoza mbingu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu.
Bwana Yesu, muda huu muombe Mungu jambo lolote unaloona limekuwa gumu, inua imani, tukamwombe Mungu pamoja kwa jina la Yesu, kila jambo liwezekane. Sawa. Bwana Yesu, maandiko yanasema hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Katika jina
Yako mengi ambayo yametuzunguka.
Yesu,
Tuna dakika moja hii ya kuinua imani yetu kwako Mungu. Tunaomba yale ambayo yamekuwa tatizo, yale ambayo yamepinda, yamekataa kunyoka, yale yaliyopotoka, Baba Mungu, maneno ya Yesu yakumbuke. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu, yote yawezekana. Nayo hiyo ni imani yetu. Ikiwa ni kifungo cha dhambi, ikiwa ni kifungo cha magonjwa, ikiwa ni umaskini, ikiwa ni balaa, ikiwa ni mikosi, ikiwa ni kesi, ikiwa ni majeraha, ikiwa ni maumivu, ikiwa ni uadui, ikiwa ni giza, ikiwa ni tope na mashimo, Bwana Yesu, yote yawezekane kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo, Jehova Mwokozi, nisaidie Jehova Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi ulimwengu, Yehova nisaidie katika jina la Yesu katika magumu Yehova Mwokozi,
Yote yawezekane kwa watoto wako hawa, yote yawezekane mbele yetu.
katika jina la Yesu Mwokozi, Yehova nishike
Baba Mungu, kila silaha iliyo kinyume chako, kinyume cha wanao, kinyume chetu kama kundi lako, na sasa ninakuomba kwa damu ya Yesu ifanyike si kitu tena.
katika jina la Yesu nisaidie Jehova Mwokozi, katika jina la Yesu
Maneno yao yaharibike na balaa na mikosi na uovu viondoke.
Yehova nisaidie Jehova
E Mungu, hata kama ni jaribu, tupe neema na mlango wa kutokea.
Ninakuhitaji Jehova Mwokozi, nisaidie Bwana katika
Tunakuomba tupe neema na mlango wa kutokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mwokozi, nishike
Kila aliyo mahali hapa, kila anayetufuatilia, Bwana Yesu mponye na kila adha.
katika jina la Yesu Kristo Bwana, katika jina la Yesu Mwokozi,
Bwana Yesu mvushe na kila namna. Bwana Yesu, tenda jambo ambalo si kwa akili za wanadamu, katika damu ya Yesu ya kunyunyiza ya thamani.
katika jina la Yesu Bwana nisaidie Jehova, nishike Bwana Jehova, katika Jehova, ninakuhitaji Baba, ninakuhitaji Bwana, nakuhitaji katika jina la Yesu
E Baba, nuru itawale, giza liondoke, afya ikae, gonjwa atoke, balaa ziondoke, baraka zikae. Katika damu ya Yesu tunajichovya mara saba ndani ya damu ya Yesu.
Yehova, ninakuhitaji, nisaidie katika
Mungu wangu na Baba yangu, tunajichovya mara saba ndani ya damu ya Yesu. Tuhurumie na kututoa, tuhurumie na kutustiri kwa wema na fadhili zako, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo, Yesu.
Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, mfalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Wa wafalme,
Wewe ni mfalme, mfalme,
wewe ni
Mambo ninataka tujadili, nitatamani tufanye kama discussion. Sio rahisi, sio rahisi, lakini mimi nina baadhi ya vitu ambavyo ninapenda kwa sababu vinaonekana kwenye maandiko. Bwana Yesu pia alivitumia. Bwana Yesu alikuwa anapenda wakati mwingine kushare story zinazotokana na kile kinachosikika mtaani. Yaani hapati shida ya kwenda kukaa mlimani siku tatu anatafuta somo. Wakati mwingine anaangalia yale ambayo wanapitia wale watu wa mtaani, yale yanayosemwa mtaani, yale wanayowaza mtaani. Ndio maana utakuta anauliza au anapiga story kama ya Yohana. Anajaribu kuambia mlienda kule porini kuangalia nini? Maana ni story ilikuwa iko mtaani. Maelfu ya watu wanaenda jangwani kuangalia mtu. Sawa? Uliofika wakati wake wa kufunuliwa Yohana. Kwa ile zile taarifa zinapozagaa zinazagaa, Yesu anatia story huko, anaweka neno. Na mimi mlienda kuangalia nini? Mtu aliyevaa nguo za singa za ngamia? Au mlienda kuangalia nini? Mtu aliyevaa nguo za kifalme? Waliovaa nguo za kifalme wako ikulu. Lakini kule porini mlienda kuangalia nani? Sawa sawa, eh? Ilikuwa ni katikati ya story ambazo by the way zinasikika mtaani. Kwa hiyo kwa maneno hayo na mimi natamani tujaribu kuongea kama story kutokana na yale ambayo yamekuwa yanasikika mtaani. Baadhi yenu mnaweza kuwa mmeshasikia, lakini wengine mnaweza kuwa hamjasikia bado. Na mimi nataka nitie neno kimaandiko, kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 4:6. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 4:6. Basi ndugu zangu, mambo hayo nimeyafanya kuwa mfano wa mimi na Apolo kwa ajili yenu. Basi ndugu zangu, mambo hayo nimeyafanya kuwa mfano wa mimi na Apolo kwa ajili yenu, ili kwamba kwa mfano wetu mpate kujifunza kutokupita yale yaliyoandikwa, ili mmoja wenu asijivune kwa ajili ya huyu kinyume cha mwenziwe. Ili kwamba kwa mfano wetu mpate kujifunza kutokupita yale yaliyoandikwa. Maana yake ni kwamba yako yaliyoandikwa ambayo kibiblia na kimsingi wa Biblia kama mnavyoona kwenye skrini, haipaswi upite yale yaliyoandikwa. Yale yaliyoandikwa juu ya biashara, yaliyoandikwa juu ya kuoa, yaliyoandikwa juu ya masuala ya ibada, yaliyoandikwa juu ya kutoa sadaka, yaliyoandikwa pia juu ya historia ya mwanadamu. Alianzia wapi? Ameenda wapi? Ikawa nini? Mpaka leo yuko wapi? Ni yapi yameandikwa? Na kumbuka mwandishi ni Mungu, Roho Mtakatifu ndio ambaye alihusika kufanya yaliyoandikwa yaandikwe. Sasa Paulo anasema mtaani mtakutana na story nyingi za kidini. Hata kuna mahali pengine alisema msio mna mabishano ya nasaba na mambo ya story story haya. Leo hii yanaongezeka na mambo ya kidini pia. Kunatokea story nyingi sana kwenye mambo ya imani. Story nyingi sana wanangu. Ndio maana nataka nitie neno kukusaidia. Unavyoishi katika maisha unayoishi kama Mkristo, utakutana na story zinazoonekana kana kwamba zimetoka kwenye Biblia, lakini hizo story haziko kwenye Biblia kama jinsi zinavyozungumzwa. Aidha zimegushiwa, hazipo kabisa, lakini zimepewa jina, zimetoka kwenye Biblia. Zimepewa jina, zinatokana na Mungu. Au la, sio zimegushiwa, au la, zimepindishwa. Zipo kwenye maandiko ndio, lakini zimepindishwa. Ni story ukiikuta kwenye Biblia na jinsi inavyozungumziwa, kama huna akili huwezi ukangamua ukajua kwamba hapa sasa hapa Na uongo, huwezi jua. Na hili limefanya watu wengi wenye nia nzuri na Mungu wamejikuta wakiingia kwenye mitego na kuharibika kwa sababu ya kutokujua ukweli. Biblia inachosema, mjifunze kutokupita yale yaliyoandikwa. Kutokupita yaliyoandikwa. Maana yake ni kwamba kuna guidance, kuna maongozi na kuna mipaka. Lazima ujue namna ya kukaa kwenye kile kilichoandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Sawa? Kwa kuna namna ambayo sasa we need to be very careful. Tunahitaji kuwa makini sana. Kwa mfano, leo tunataka tupige story moja ambayo kijana wangu hapo aliileta wiki iliyopita. I don't know, I don't remember clearly ilikuwa siku gani, lakini aliniuliza swali. Kuna story fulani imekuwa inatapakaa sana na wahubiri wakubwa wanapenda sana kuipiga hiyo story. Story ya mwanamke anaitwa Lilith. Story ya mwanamke anaitwa Lilith. Nani ameshaisikia? Kuna story inapita sana kwenye makanisa mengi na iko siku utakutana nayo. Wachache mmeshaisikia, wengi hamjaisikia. Lakini mimi nina uhakika iko siku utakutana nayo. Kwa sababu sasa ni story ambayo ina trend sana. Mwanamke anaitwa Lilith ambaye sasa anatambulika kama pepo lililo juu ya anga ambalo linaharibu na linapigana na wanadamu. Lilith. Lakini hawa wasomi na wachungaji na maaskofu na wahubiri wamekuwa wanaongelea historia ya huyu Lilith kama mwanamke wa kwanza kuumbwa duniani. Sawa? Sasa mimi nataka nitie neno. Msingi wa hili somo ni kukurudisha hapa tulikotoka, ujifunze kutokupita yaliyoandikwa. Ndio msingi mkubwa wa somo. Story kama hii ya Lilith, ziko zingine pia zinazofanana na hii story. Ziko nyingi tu wanangu, ziko nyingi zinazofanana na hii ya Lilith. Ziko nyingi ila kwa sura tofauti tofauti. Zinaingizwa makanisani kwa hekima. Ndio maana Biblia inasema nao watakuja kwa uelevu wa mafundisho, watadanganya wengi. Watakuwa wajanja wajanja wa kutafuta visomosomo fulani, wanavitengeneza, wanavileta. Vile visomo havina maana kwenye maisha. Havina maana sana. Sana vitatumika kukuconfuse, kukuchanganya, kukupotezea muda pia. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa. Ndio kusudi la somo. Sasa wao wanasema hivi, au wahubiri. Tuko pamoja? Ukienda sura ya kwanza ya Mwanzo, kuanzia mstari ule wa kwanza kabisa, wanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo wanaweka kwamba kulikuwa kuna mwanzo. Kulikuwa kuna mwanzo. Wanaluka. Wanaenda mstari wa 26 na 27. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Hapo mwanzo, tumesoma kule mwanzo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Alafu Mungu akasema na tumfanye mtu sawa kwa sura na mfano wetu, akatawale. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume, au aliumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Kwa Mfano wake. Narudia tena, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Sasa hapa ndipo wanapojiulizaga swali. Hapa mwanzo Mungu akasema tufanye mtu kwa sura na mfano. Wakaumba mtu. Wakaumba watu mke na mume. Kwa wanabebaga hiyo wanasema waliumbaga watu wawili. Mwanzoni kabisa waliumbaga watu wawili ambao ni mwanamke na mwanaume. Wanaenda sura ya pili. Sura ya pili kuanzia mstari wa 15. Wanasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye. Nukta. Hapa wanasema kwamba okay, tumetoka sura ya kwanza, waliumbwa wanadamu mke na mume. Sura ya pili, huyu mtu anaonekana yuko peke yake, si vyema mtu yeye peke yake. Kwa hapo wanasema kwamba yule wa kwanza aliendaga wapi? Si waliumbwa wawili? Halafu sura ya pili inaonekana kwamba kuna yuko peke yake, yule wa kwanza alienda wapi? Sawa? Ndio akili wanazotumia wao na mafundisho jinsi wanavyowapanga wao. Usije kukutana na mafundisho ukaanza kuamini ujinga. Mimi nataka nikusaidie. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Si vema mtu yule au mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Wanaongeza kwamba yule wa kwanza inaonekana aliasi. Kwa nini hakufanana naye? Sasa Mungu anasema tuunde wa kufanana naye sasa. Na ndipo sasa hapa ukisoma kuendelea chini, Mungu akaleta wanyama, akapita, akawaita majina. Baada ya kuwaita majina, hakuonekana wa kufanana naye. Kwa hiyo akawekwa usingizi Adamu, akasinzia, ikachukuliwa mbavu na sehemu za mwili wake, akatengenezwa mwanamke. Alivyotengenezwa mwanamke, ndio Biblia inasema wa kufanana naye. Sawa sawa. Kwa hiyo hapa ndio wanapoletaga huyu mtu nayemtaja Lilith. Lilith ndio wanapomletaga huyo mama kwamba aliasi. Mwanzo kabisa Mungu aliumbaga Adam, akaumba na Lilith. Alafu Lilith akaasi. Kilichofanya asi ni nini? Hawaelezeagi. Ilikuwaje akaasi? Hawaelezeagi. Wao wanaaminigi tu aliasi. Lilith yuko wapi kwenye Biblia? Hakuna mahali utamuona. Aliasije? Hakuna mahali utamuona. Unaletaje hiyo story kwenye jointi? Maana hapa kuna joints ziko ambazo kiukweli shetani na waongo wanaweza wakazitumia kupata kitu. Na ndio wahubiri wengi wanavyofanya wanangu. Wanatumia maandiko, wanatafuta a point of weakness. By the way, maandiko hayana weakness. Lakini point of weakness iko kwenye understanding ya watu. Nyie mnaosomaga Biblia, nyie ndo mna shida kwenye kuelewa. Biblia haina kasoro, wala maandiko ya Mungu hayana point of weakness. Ila wewe ndo ambaye kwenye understanding na uelewa wako una matatizo na una point of weakness. Wanaitumia ile kukukoroga. Ndio maana kwenye mambo ya sadaka wameingiza mengi ili wapige hela. Kwenye mambo ya miujiza wameingiza mengi wapige hela. Kwenye mambo ya ibada wameingiza vitu vingi vingi ili wapotoshe watu. Hivyo tuko pamoja eh? Bwana Yesu asifiwe eh?
Sasa ukweli ni upi? Ukweli ni upi? Je, wanaelezeaga na vitu vingine vingi vingi tu, wanaongezea ongezea huko wakitafuta huko kwenye maandiko. Lakini mpaka hapo nilipoelezea mimi nataka sasa tupate majibu. Je, ni kweli huyo Lilith aliwahi kuwepo? Wanayemsema kwamba sasa hivi ni pepo liko huko juu linapigana na watu, mwanamke muasi, katili, mbaya. Ni kweli yupo? Ukweli ni kwamba huo ni uongo, hayupo huyo mwanamke wala hakuwahi kuweko kwenye uumbaji wa Mungu, hayupo. Sasa tutapita kwenye maandiko, tutachunguza maandiko kuanzia tuliyosoma mpaka twende na Agano Jipya, ndio uone kwamba hawa ni waongo, wanachotumia ni uelewa wa wanayesikiliza. Tuko pamoja? Unajua silaha ya mtu anayetumikisha watu ni akili za wanaotumikishwa. Silaha ya mtu anayetumikisha watu, anayeibia watu, wakati wale watu wanacheka na hawaandamani, ni akili za wanaotumikishwa. Silaha. Kwa nini? Kwa sababu anayekutumikisha anaangalia ulivyokaa kwanza. Ulivyokaa kwanza ndio anakusoma, anajigundua huyu hana akili. Kwa hiyo akili zake hizo ndio zitafanya huyo mtumwa huyo huyo. Na ndivyo wanavyoiba manabii na watumishi wa leo. Wanaangalia kabisa na kugundua haya hayana akili. Kwa huu ujinga ndio mtaji huu. Kutokuelewa kwenu ndio mtaji wa wao kuwadanganya. Sasa tuanze. Kwanza, Mungu aliumbaje? Twende kitabu cha Mhubiri. Tuanze. Tunaanza sasa kutafuta Mungu aliumbaje. Ukitaka kuelewa how God created man. How God created man. Mhubiri sura ya 12. Biblia inasema ukianzia na mstari wa kwanza, kumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Hapa ndani kuna mafunzo mengi, lakini funzo kubwa tunaliloko hapa miongoni mwa siku zilizokuwa zinaongelewa ni siku za mtu wakati anakufa. Stori ziko nyingi, maana neno la Mungu moja linaweza kuwa na mafunuo mengi. Neno la Mungu moja. Kwa hiyo kilichoko huku ndani miongoni mwa vitu vinazungumziwa ni swala la kufa. Kabla ya jua na nuru ya mwezi na nyota hazijatiwa giza, huwezi kuona tena jua na mwezi, ni kufa huku. Na Biblia inaendelea kusema mahali fulani kamba ya fedha ikakatika, ndio pale mtu anakata roho. Balaa zile za kufa kufa, mnaelewa siku mtu anakufaga balaa zinazotokeaga. Ndio wale wanaoshangaga ambeba chupa ya chai anapeleka uji hospitali. Anashangaa tu chupa inapasuka yenyewe. Pu. Uji unamwagika. Imeguswa na nini? Balaa za mauti. Sawa? Balaa za mauti. Unakaa unajihisi tu kama kuna mtu anakufa vile. Ukisikiliza moyoni unaanza kusikia zile nyimbo, tuonane paradiso. Wewe unadhani unaimba tu, kumbe ni lugha ya mauti imeshaingia duniani, mtu anatakiwa kuondoka. Tuonane paradiso. Unaimba tu tangu asubuhi, Bwana Yesu tuonane paradiso. Bwana Yesu hamaanishi muonane na wewe. Anakuambia kuna ndugu yako unamuaga, mtaonana paradiso. Sawa? Mnaelewa? Ndio maana watu wengi tunamsikiaga Mungu lakini hatumsikii. Unaimba vinyimbo fulani wiki nzima, alafu baada ya wiki mtu anakufa. Ulishasahau kama wiki nzima ulikuwa unapewa taarifa, Bwana anakufa fulani, anaondoka, anatangulia. Uko unaelewa?
Hukuwa unaelewa. Watu wengi hata Mungu anatumiaga nyimbo kuwafikishia ujumbe. Asubuhi umeamka unafadhaa, unajisikia vibaya moyoni, lakini kuna kawimbo unakasikia moyoni mwako, kana kukutia moyo, kana kukwambia niko na wewe, wala sitakuacha hata dhoruba zikiinuka. Wewe unakaimba unakaimba huku unaendelea kuwa na huzuni, badala ufarijike kusema hey, Mungu nimeshasikia kawimbo, haleluya, nafuta stress. Ukumbuki uasi. Kwa nini? Wewe unajua ni wimbo, kumbe ni Mungu anaongea. Sawa? Sasa huko hapa tusu leo tunaongelea swala la kufa. Biblia inasema kabla, mstari wa 6, haijakatika kamba ya fedha, hapa ndio mtu anapokataga roho, au kuvunjwa bakuli la dhahabu, au mtungi kuvunjika kisimani. Balaa za mauti zimetoka kuambia, au gurudumu kuvunjika birikani. Mnaelewa? Ndio wale wanaoendeshaga pikipiki, unashangaa tu ghafla pancha, unaziba pancha, hey, pancha, unajiuliza nini tairi nini? Mungu anakuambia balaa liko mbele yako. Balaa. Kama kakaangu mmoja mkubwa, wakati anafiwa mke wake, alikuwa anafanya biashara ya samaki. Zamani hizo basikeli, pikipiki hakuna. Mtu akiwa na basikeli ni kijana anayechapa kazi sana na ni tajiri wa mtaani akiwa na basikeli. Si mnajua eh? Mtu ana Phoenix au Avon. Hizo ndo basikeli zilikuwa maarufu sana mtaani miaka ya 90 na ngapi na 5 hapo na 6. Yaani mtu akiwa na pikipiki ni bwana shamba. Bwana shamba ndiye alikuwa na pikipiki, amepewa na kampuni. Raia wa kawaida kuwa na pikipiki ni wale wafanyabiashara wakubwa Waarabu ndio walikuwa wanakuwa na pikipiki miaka hiyo. Pikipiki zimekuja kumwagika kuanzia 2005. Kwa hiyo anaendesha basikeli kutoka kuchukua samaki, pancha wanaziba, hapana pancha wanaziba, hapana pancha wanaziba, kumbe ni mke wake anakufa. Afika nyumbani anakuta tu wamejaa, akajua tu mke wangu kafa. Sawa? Biblia inasema sasa, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliitoa. Umeona vitu viwili hapa eh? Kuna mwili, kuna roho. Biblia inasema mtu anapokufa mwili unarudigi ardhini, roho inarudigi kwa Mungu aliyeiumba. Sasa swali, tunarudi kwenye Mwanzo sasa. Kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. Biblia inaposema sawa sawa, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Swali, walioumbwa hapa walikuwa ni roho, walikuwa ni mwili? Si tumeona vitu viwili? Take note, tumeona vitu viwili. Na ndio maana ukienda sura ya pili sawa sawa, mstari wa 7, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Huyu mtu alikuwa ni nani? Swali la kwanza kabla ya kwenda mbali. Adamu. Adamu mwanaume. Adamu mwanaume. Sawa. Sasa nikiongea Adamu mwanaume ni lugha ya Biblia, kwa sababu kuna watu wanaanza kunishangaa, Adamu mwanaume, Adamu mwanaume tena. Kwa mara ya kwanza wanadamu walivyoumbwa wote walikuwa wanaitwa Adamu. Wote, mwanamke Adamu, mwanaume Adamu. Aliyeumbwa kwanza kwenye mavumbi alikuwa ni Adamu mwanaume. Ndio aliyeumbwa Adamu mwanaume. Ukitaka kuelewa nayo kuambia nenda sura ya 5. Maana tuko kwenye darasa. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adam. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura kwa sura ya Mungu alimfanya. Mwanamume na mwanamke aliwaumba, Akawabariki, akawaita jina lao Adamu. Akawaita jina lao Adamu. Kwa hiyo Adamu ni jina la wanadamu, siku anawaumba mwanamke na mwanaume, wote walikuwa wanaitwa Adamu. Sasa swali, huyu Adamu mwanaume na mwanamke walikuwa ni roho, ndio tunarudi kule kule, au ni mwili? Hapa ndo pana akili. Si tumeona hapa, hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura. Kwenye mstari wa kwanza kwenye sura ya kwanza kuna kuumba mtu kwa sura. Si mmesikia? Na akaumba mtu mwanaume na mwanamke kwa sura. Sasa hapa ndio waga kuna wajinga ambao hawaelewagi haya mambo. Huwa wanasema mwanadamu akiwa roho atafanana na malaika. Si Yesu alisema hivyo? Kwamba mkisha kuwa mbinguni mtafanana na malaika, hamtakuwa na jinsia. Sasa hapa ndio waga watu wanatumia pia kudanganya. Sikiliza niwaambie, tukiwa rohoni hatuna jinsia, lakini mwanamke ni mwanamke, mwanaume ni mwanaume. Hiyo ndio lugha ya rohoni. Hiki ndio kitu watu hawaelewagi. Si kwamba mkienda mbinguni tutafanana. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuamini maneno yangu, nenda mbinguni. Biblia inavyosema utafanana na malaika. Swali la kwanza unajiuliza, malaika na wenyewe wanafanana? Twendeni taratibu. Ndio maana nasema tuko kwenye lecture ya kutufungua akili. Swali, Biblia inasema tutafanana na malaika. Unatakiwa kujiuliza swali, je, malaika wanafanana? Hawafanani. Lakini na sisi tutafanana na nani? Na malaika. Ila malaika hawafanani. Then unagundua kuna lugha ambayo wajinga hawaelewagi ipo kwenye maandiko. Ile kwamba tutafanana na malaika haimaanishi kwamba mimi na mke wangu tutafanana. Ila tunafanana na malaika. Kwa nini? Na malaika na wenyewe hawafanani. Lugha inayoongelewa kwenye kufanana maana yake tunakuwa roho. Ndio lugha inayoongelewa kwenye kufanana kwetu. Wao walivyo roho na sisi tunakuwa roho. Ndio lugha inayomaanishwa hapo. Yesu alivyosema mtafanana na malaika, alikuwa anamaanisha mtakuwa kama wao walivyo roho na nyinyi mtakuwa roho. Hamtakuwa na mwili, maana mwili ndio una jinsia. Sawa? Mwili ndio una jinsia. Biblia inachosema kuna mwili wa roho. Ukisha kuwa roho utakuwa una mwili. Ila mwili wako utakuwa hauna vitu kadhaa ambavyo duniani tunavyo. Duniani wamama wana chuchu ili waje wanyonyeshe. Mbinguni hutakuwa na chuchu kwa sababu unyonyeshi. Tuna jinsia, mwanamke ana ya kwake, mwanaume ya kwake. Mbinguni kwa kuwa hatuzani hazipo. Ila haifanyi kwamba mwanamke awe mwanaume. No, mbinguni tutaendelea kuwa hivyo hivyo. Take note, don't remember, don't forget. Sikiliza niwaambie watu wa Mungu, ukienda mbinguni malaika hawafanani. Kerubi anaonekana kivyake, serafi kivyake, wazee 24 kivyao, Mikaeli kivyake, malaika wale wa sifa na kuabudu kivyao. Kila malaika yuko kivyake. Kwa hata mbinguni, hata rohoni, mzee Walter, wewe na mke wako mkisimama rohoni, mke wako anajulikana huyu ni mwanamke, ila tu hana jinsia, ila anajulikana ni mwanamke. Ndio hii lugha watu hawaielewagi hapa. Biblia inaposema Mungu akaumba mtu mwanamke na mwanaume, tangu rohoni mwanamke ni mwanamke, wala roho ya mtu haipoteagi njia. Yaani Mungu never kwamba roho ya mwanaume iende ingie kwenye mwili wa mwanamke, hakuna. Ile kwamba anayekuja duniani ni mwanaume, kama Biblia inavyosema alikuweko mtu aliyetumwa kutoka kwa Mungu. So mmesoma Yohana, alikuweko mtu aliyetumwa kutoka kwa Mungu. Nani huyo? Yohana. Alitakiwa kuwa mwanaume. Usidhanie kwamba roho yake ilikuwa ya mwanamke ikaja kuingia kwa mwanaume. No, ile kwamba anakuja mwanaume, lazima amri ya Mungu ikafanya anayeumbwa tumboni awe mwanani?
Mwanaume. Alafu roho ya mwanaume inafanyaje? Inaingia. Ile kwamba anazaliwa mwanamke, lazima roho inayokuja ni ya mwanamke. Hivi ni vitu watu wanasoma kwenye Biblia waelewi. Na ndio maana nimewambia wanatumia point of your misunderstanding, a weakness, an ability to determine things. Yani kujua, kuelewa, kungamua ile unavyofeli kuelewa. Ndio hapo hapo wanatumiaga mashetani. Hawa hawajui, lakini vimeandikwa kwenye Biblia hawajui. Kwa hiyo uumbaji wa Mungu wa kwanza kabisa aliumba roho, na hiyo roho ilikuwa ni ya Adamu wawili, Adamu mwanamke, Adamu mwanaume. Na ndio maana tumesoma kwenye Mhubiri kwamba siku unakufa roho yako inarudi kwa Mungu, mwili unazikwa. Na ukifika mbinguni, nakwambia hivyo, utajulikana kwamba ulikuwa ni mwanaume, wewe ni mwanaume. Mwanamke utajulikana wewe ni mwanamke. Hello? Sasa tuendelee. Na tuko kwenye story ya Lilith hiyo. Tunakuja sura ya pili. Sura ya pili mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Hapa ndipo Mungu sasa alipoanza sasa, baada ya kuwa ametengeneza ile ameshaumba wanyama, ameumba baadhi ya vitu, ametenganisha maji na ardhi, nchi kavu ikaonekana, akatengeneza nuru ilikuwa iko tayari. Sasa yuko kwenye hatua ambazo kashatengeneza na bustani ya Eden, akamtengeneza mtu. Sasa huyo mtu aliyetengenezwa ni mwili, sio mtu roho, mtu mwili kutoka kwenye udongo. Ndio wewe huo mwili wako ukatengenezwa. Ulivyotengenezwa, Mungu akapulizia pumzi. Alivyopulizia pumzi, pale pana fumbo. Pale pana fumbo ndipo mahali roho ya mwanadamu huwa inaungana na mwili wake. Na ndio maana mtu anavyokufa roho yake huwa inatengana na mwili wake. Hakuna mtu anayekufa afu roho ikakaa ndani, hakuna. Ndio maana watu wanasema roho inamtoka, roho imemtoka. Unafikiri wamechanganyikiwa? They know the language. Hata kama hawajaenda shule wanajua roho inamtoka, maana yake ndo anakufa. Pale tulivyopuliziwa pumzi, ndo kanuni ya mwili kuungana na roho. Nendeni wanasayansi mnaosoma mambo ya biology au msiosoma, kafuatilieni sasa hivi kuna ile inaitwa chat nini? GPT. Nenda kaulize mwanadamu anafanyikaje tumboni? Baada ya masaa mangapi mbegu ya mwanaume na mwanamke zikiungana kinaanza kuwa kiumbe hai? Muda ule kinakuwa kiumbe hai, ndo roho tayari inaingia ya mtu. Ndio maana Mungu anachukia watu wanaotoa mimba. Kwa sababu wewe unatoa mimba, unadhani unatoa, unaharibu kile kitufetufe, lakini yule ni mtu tayari. Ni mtu. Kwa nini? Cha thamani kilichoko ndani ya mtu ni roho. Ndio cha thamani kuliko mwili, ni roho ya mtu. Sasa tunaendelea vizuri, tunaenda taratibu. Kwa kanuni ya kwanza kabisa Mungu aliumbaga roho. Akafuata hapo akaumba mwili. Alivyoumba mwili ndo akaziunganisha mwili na roho kwa kupuliza pumzi. Sawa? Huyu mwanadamu akaanza kuishi, Mungu akasema, huyu ni mpweke. Mpweke. Sasa sisi tumesoma hapo, Biblia inasema mstari wa 10 na ngapi? 18. Bwana Mungu akasema si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Msaidizi alikuwa ameshamfanya, ila kuna vitu Mungu aga anavifanya kwa plani. Kusudi la Mungu lazima wanadamu waishi kwa mfumo wa ndoa, wazaliane kwa mfumo wa ndoa, waongezee kwa mfumo wa ndoa. Ndio ilikuwa concept ya Mungu.
Kwa ili apate ile concept na ipite, ndio maana kuna vitu vinafanyika step by step, step by step to meet the target. Sawa sawa, eh? Kwa sababu kuna watu wanajiuliza kama Mungu aliwaumba, sasa kwa nini aanze kwanza kuumba mmoja alafu baadaye aseme yuko vema, si vema yuko peke yake, nimfanyie msaidizi? Kwani si alikuwa ameshaumba wote? Ah, basi yule Lilith alikuwepo ameondoka. Ndio mnadanganywa. Hakuna. Mungu anafanyaga vitu kwa target. Kwa target ili kukamilisha target aliyokusudia. Kuna vitu Mungu anavifanya. Ni sawa sawa na ambaye nikuulize tu swali. Nenda kaichukue hiyo kompyuta uifungue. Utagundua aliyeiunda, aliunda hivyo hivyo kwa target. Kuna kitu alianza kukitengeneza, baadaye akagundua hawezi kukiunganisha bila kupitia hatua fulani. Lazima atengeneze hatua fulani ikae vizuri ndo akiunganishe kile cha kwanza na cha pili ili kompyuta ifanye kazi. Nenda kaangalie. Sawa, eh? To meet a target, performance required. Sawa sawa, eh? Mpango wa Mungu wanadamu waishi in forms of family. Ndio wale wanaoulizaga kwa nini tuoe? Ni mpango wa Mungu, ni utaratibu wa Mungu kwamba tunapoishi duniani tusiishi kama mbwa. Yaani mpango wa Mungu ni kwamba mwanamke awe na mume wake, kila mwanamke na mume wake, kila mwanamke na mume wake. Ndio mpango wa Mungu wa tangu mwanzo. Ndio maana Yesu anasema mahali fulani, anasema Mungu hakuumba hivyo, aliumba mtu mume na mtu mke na wanatakiwa mwili mmoja. Kwa hiyo sasa to meet that target, ndio maana kuna vitu unaona vinafanyika. Anaumba kwanza mtu, alafu anapitisha kalugha, anamtengeneza huyu, akampiga usingizi, akamchomoa kwenye ubavu wake, akamtengeneza mtu. Alipata pumzi saa ngapi haielewagi, hakuna mahali inaelezewa. Lakini wewe na uhakika ile roho ya Adamu mwanamke ikaingia ndani ya ule mwili, akawa hai, akaanza kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Bado nyewe hamjaelewa. Sasa ili uamini kwamba hakukuwaga na Lilith, twende wa Korinto wa kwanza. Sawa? Angalia maneno mfano haya. Haya kwanza. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 45. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adam. Mtu wa kwanza Adam. Kwa mwanadamu wa kwanza kuumbwa alikuwa Adam. Kuna wengine hawajaelewa bado. 15:47. Hiyo hiyo. Mtu wa kwanza atoka katika nchi alikuwa ni nani huyo? Adamu mwanaume. Kwa hiyo mwanadamu wa kwanza kuumbwa na Mungu kukanyaga dunia alikuwa ni nani? Si tumesoma Biblia ndio inavyosema, atoka katika nchi. Haya, ngoja kuna andiko naitafuta. Wakorinto wa kwanza hiyo hiyo sura 11. Korinto wa kwanza, the same chapter, the same book. Wakorinto wa kwanza 11. Ili waamini kwamba huyu Lilith wao ni wa uongo. Biblia inasemaje?
Maana, mstari wa 7, kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, sawa, bali mwanamke katika mwanamume. Swali, huyo Lilith alitokeaga wapi? Kwa sababu kanuni ya Biblia inasema mwanamke alitokeaga kwa mwanaume. Wapi? Adamu alipolala usingizi. Na huyu anayeongelewa hapa ni mwanamke mwili, huyu wa duniani, huyu sasa huyu. Sawa? Ndiye anayezungumziwa hapa. Alitoka kwa mwanaume. Huyo Lilith alitoka wapi? Tunaendelea kusoma. Bali mwanamke katika mwanamume, wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Sawa? Kuna andiko moja naitafuta, very powerful, liko mahali fulani. Kuna mahali fulani. Huenda nikalipata. Kwa sababu sasa kumekuwa uongo, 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 uongo. Sawa sawa, eh? Kiasi ambacho watu wanajikuta wanajiuliza, huyu Lilith, kwa hiyo kumbe mwanadamu wa kwanza kabisa, halafu ndo wanakuja kuongelea yale maswali. Mmesoma kwenye Biblia vizuri? Wanakuja kuangalia zile pointi za weakness in understanding kwa wale wanaohubiriwa. Kwa mfano, hilo andiko nitafuta, nitakwambia nikilipata leo au nikikwambia nikilipata siku nyingine. Mfano, kuna zile story Kaini akafukuzwa. Alipofukuzwa akaenda mahali akaoa. Mmezisoma? Wanaulizaga swali, wale wanawake walioko kule walikuwa wametokea wapi? Ndio hapo anarudi, Lilith alikuwa ameshazaa na Adam, wakawa watu wameshatapakaa nchi huko. Huo ni uongo huo. Sikilizeni, huo ni uongo. Kwa sababu jaribu kasome generation za Biblia utagundua hakutolewa muda specific hasa kwa Adam. Tangu anaumbwa mpaka anazaa mtoto wa kwanza kibiblia kwanza, mtoto wa kwanza wa Adam ni nani? Haijaeleza. Haijaeleza kwamba Adam akazaa mtoto wa kwanza Lugema. Haijaeleza. Ilileta story ya watoto wawili tu wa Adam au vizazi viwili vya Adam. Kizazi cha kwanza kilichoelezewa kwenye Biblia ni cha wale mapacha Kaini na Kabil au Habil. Sio, mnaelewa? Wale watoto walikuwa mapacha, wale ambao hamuelewi lugha. Kaini na Habil walikuwa mapacha. Sawa? Hao ndio walielezewa, na walielezewa ili ionyeshe masuala ya kutoa sadaka na ugomvi wao. Wakauana. Kuna kitu Mungu alikuwa anataka kufundisha wanadamu pale. Lakini Biblia haijaeleza kwamba wale ndio watoto wa kwanza. Biblia haijaeleza kwamba wale walikuwa watoto wa kwanza. Sura 4 ya Mwanzo. Sawa? Biblia inasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Ukisoma haya maandiko vizuri utajua walizaliwa watoto wawili. Akazaliwa kwanza wakampa jina. Ghafla wanashangaa kwa sababu kipindi hata sayansi haijakuwa. Hawaelewi kwamba kuna watoto wawili, hawaelewi. Kazaa, baada ya muda kazaa mtoto mwingine.
Mapacha wanapishanaga inawezekana hata dakika 2, 3, wengine wanapishana hata masaa 3, 4. Anazaliwa wa kwanza, mama anakaa tena, baada ya muda anazaa mtoto wa pili. Sawa sawa, eh? Akaitwa Habil, Kabil au wanaita Kain pamoja na Habil. Sawa sawa, eh? Wakaelezewa sifa zao. Wakagombana. Huyu mmoja akafukuzwa akaenda mahali akaoa. Swali. Kwanza hapa haikuelezewa Adamu alizaa watoto akiwa na miaka mingapi, lini, na hao watoto ni wangapi. Hawajaelezewa. Ni akili ya kawaida kabisa. Unajua alikuwa ameshazaa watoto wangapi? Jaribu kucalculate generation, utakutana na majibu. Kama hawa watoto aliwazaa akiwa, kwa sababu Adamu kaishi miaka 900. Kama watoto aliwazaa akiwa na miaka 500, wakati akiwa ameumbwa amekaa miaka 7, alikuwa azai? Akiwa ana miaka 50 tangu aumbwe alikuwa azai? Akiwa na miaka 80 alikuwa azai? Kama mimi tu nimekaa miaka mingapi nimeshazaa watoto watatu. Mzee Walter hana miaka 70, ana watoto watano, watano sita. Watano. Eh? Watano. Si sawa? Sasa watoto watano, miaka 70 huna rafiki yangu. Ni akili za kawaida nyinyi wanadamu. Ni akili za kawaida. Na akizaa mfano wakati ana miaka 7 akazaa mtoto wa kwanza. Wakati ana miaka 70 huyu mtoto wa kwanza si alishaolewa au alishaoa? Kwa sababu alivyozaa wa kwanza huenda alizaa wa kike. Akakaa miaka 3 mbele akazaa wa kiume. Akakaa miaka kadhaa akazaa wa kike akazaa wa kiume. Si wanaona? Ikishapita miaka 50 hawa walishaoana, walishaenda wakazaa, walishahamia, wakamia. Wanafikiri wakati Mungu anawakimbiza bustani ya Edeni, nyinyi mnaona Adamu akakimbizwa kwenye bustani ya Edeni, lakini alikuwa ile ni general language. General language. Adamu alikuwa ndio baba wa familia, na yeye ndio alikosea. Wakati anakimbizwa, haina haja ya kusema nao kina Adamu akakimbizwa. Ni lugha moja tu, Adamu akakimbizwa, yeye na watoto wake wote wakafanyaje? Wakaondoka. Na walipoondoka watu ni wazima. Mwingine atasogea pale, mwingine ataenda kule, mwingine ataenda kule, kwa sababu sasa maisha yalikuwa ameshaanza kukua. Sasa kama alimzaa Kaini na Habili ana miaka 500. Hapa mtaani unaelewa kuna watoto wangapi? Miaka 500 nyi watoto ni miaka mingi, hata wewe kajaribu. Nenda katafute poli. Wewe na mke wako nendeni kaishi kule. Hivi mnafikiri hivi vinchi ambavyo mnasikia kuna kanchi kana watu 500, kuna kanchi, vinchi vingine vimetengenezwa kutokea kwa mtu huyo. Alihama akaenda kakisiwa fulani, akakaa kule na mke wake, wakazaa watoto, wakaanza kuona, wakazaa, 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 wakazaa. Ndani ya miaka 500 walishafika watu hata 300,000. Miaka 500. Sasa hivi vitu ni vyepesi sana kuelewa. Mnaelewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Vimekaa kwa lugha hiyo. Kwa hiyo ukisikia story ya Lilith usije ukachanganywa. Kusudi la somo ni kuambia jifunze kutokupita yaliyoandikwa. Hakuna mahali Biblia imemtaja Lilith. Hakuna mahali Biblia imewahi kutaja kwamba kuna mwanamke mwingine. Ni watu wanajaribu kutunga. Mwanamke anayezungumziwa ni mmoja tu, na alivyotenda dhambi Biblia inasema ni huyo ndiye aliyetenda dhambi, hakuna mwingine. Ni huyo huyo Eva ndiye aliyetenda dhambi, uharibifu ukaingia duniani. Hakuna mahali Biblia imesema kwamba yule Lilith alitenda dhambi, uharibifu ukaingia. Huo ni uongo na utapeli na unyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuishie hapo. Kuna mtu ana swali? Dakika 2 3, muda umeisha. Haleluya. Kwa hiyo usije ukachanganywa na masuala ya kina Lilith. Ukikutana nayo, yani siku zote soma Biblia, mtu anakufundisha kitu cha ujanja ujanja, unaanza kujiuliza tena hii ni nini tena, imetoka wapi?
Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Rudi kwenye Biblia, soma, elewa. Hakuna maswala ya Lilith, hakuna. Aliumbwa Adam ambaye ni mwanamke na mwanaume kama roho, akatengenezwa mwili, baadaye akafuata hivi. Naomba nimshukuru Mungu, tutoe sadaka. Bwana Yesu, asante kwa siku ya leo, tunakushukuru kwa ibada hii katika jina la Yesu. Wabariki watoto wako mahali kokote wataka kujifunza somo hili, waelewe na kuyashika hayo ambayo wamejifundisha katika jina takatifu la Yesu, Mwokozi wa ulimwengu huu. Tunakunyenyekea na kukuabudu Baba kwa neema na rehema zako,